Mungu atakusaidia. Ruto atakuja na Ruto atakurudishia hiyo shamba yako. I know Ruto. Ruto ni mtu ya watu. Amka mama, amka.
Rais wangu wako wapi jameni?
Atakuja, atakusaidia.
Rais wangu alisema atakuja, alisema atakuja kunisaidia.
Ruto atakusaidia. Ruto atakusaidia.
Huyu jameni, mtoto wangu amepelekwa wapi?
Ruto hawezi kubali wajane waumie namna hii.
Uko na gari
Ruto, mama anakutafuta mahali huko.
Ruto hawezi, eh?
mimi nimewachwa bila mke wangu amekuwa alikufa, sasa mtoto wangu anapelekwa wapi?
Imagine, eh? Ambii kama shamba inauzwa, shamba imeuzwa, ananyang'anywa. Mtoto ameenda jela, anampeleka jela kwa nini?
Mungu mwenyewe anisaidie. Nimenyang'anywa shamba yangu niliwachiwa na mzee wangu.
Najua hiyo kesi hata sikuwa na wasiwasi.
Aliniwachia na watoto tano. Sasa hapo ndio nilikuwa na chumba kitu. Sasa wamekuja wamezingira kila kitu iko ndani, mwili wangu nifanye nini?
Haya, ni sawa. Ni sawa, tulia, tulia, tulia mami. Tulia hapa, hapa ndio mwisho wa makateli wale wananyang'anyaga watu. Ukikuja hapo utapata justice. Tulia tu kwanza.
Hapo ndio nilikuwa nategemea.
Tulia tu, tuliza roho mami, alafu niongee. Tuliza roho, tuliza roho, tusikize hii kesi. Tuliza tu roho mami, tuliza roho, tuliza roho, tuliza roho. So unaitwa nani wewe?
Naitwa Sara, huyu ni mama yangu. Eh.
I know your father, your late father, I used to know him.
Mm. Mm.
Alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Mm.
Na mbona mmengoja hizo siku zote ndio mnakuja kusikia?
Mimi nimeteswa kabisa, nimeteswa na watoto wangu kabisa.
They've been putting us on hold, wakituambia tungoje tungoje tu. So we have been thinking maybe they'd give us an opportunity to retain the land. But sasa juzi vile walikuja wakaanza kujenga ukuta and it didn't settle well with us. Juu ofisi ijatuita ikatuambia tu the way forward about the land. Eh,
Already washauzia mtu mwingine.
washauzia mtu mwingine already.
Nani waliwatoa?
Hatujui hata nani ameuziwa. So juzi ndio tumeona wameleta matingatinga wakaanza kuchimba wall, wakaanza kujenga. Actually they destroyed our fence for them to build the wall around.
The police walikuwa present.
Walikuwa present, they came very armed.
Walikuwa wamejaa huko.
Police wa station gani? Tulia tu mama, msichana kwa hapa wewe tulia tu, msichana wako atakuja.
KDR 888Z ndio hiyo. Na huyu jamaa amevaa check huyu. Hao ndio wanashika watu hao.
Anamshika kwa nini? Yeye ni nani?
Sasa mimi nilikuwa na watoto wangu, sasa yeye anawafanya.
And the good thing, I know your late husband. I used to know him.
Mm.
So I relax to mami. So, walikuja na ile court order.
They didn't give us any paper.
Any court order.
They didn't even warn us or give us any.
Okay, uzuri mimi naelewa historia hizo mashamba za hapo.
Mm.
Na nakumbuka your father kuna building amejenga ya ghorofa hapo.
Mm.
Na kuna some gazebo zimejengwa hapo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kati ya hii issue ilikuwa KCB na Portland. Did you pay anything?
Yes, we paid. Actually, when they came, wakaanza kusema watu waanze kulipa. I went personally for my family and us. We went and paid 200K. At least to show them that we're interested in compliance. Yeah, we paid 200 shillings, 200,000 shillings.
Okay. Na mimi nakumbuka mzee aliingia mwaka gani hapo?
Around 209 hapo.
209.
Yes.
How many years are those?
These are like 16 years.
20 minus 209. These are 16 years in 2025.
Yes. Mm.
Yeah, 2025. Mami, relax to 2025 minus 2 or 209.
Mm.
These are 16 years.
Mm.
Sasa unajua sisi what we are going to do, mami. Na mimi nimeambia machama wenu wa huko kina Kingi, hata kutoka Marembo kabla kufa niliwaelezea hii kitu, hata kama the cases which were there ilikuwa ni between, I don't know, Portland, KCB na the squatters who were there.
Mm. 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 Mm.
But you see, mmekaa hapo over 12 years, mmejenga, yeah?
Mm. Mm. Yes. Mm.
The Constitution of Kenya is very clear. Nimefanya hizi cases mingi mpaka nazielewa ni kama zangu.
Mm.
Sawa?
Mm.
And this one will allow me to I will see kipindi hapa tunacheza.
Mm.
Watu wengi wamekufa hiyo area juu ya kunyang'anywa mashamba.
That's true.
Tulianza kupigania that area na gavana Wavinya kutoka zamani Syokimau kibomolewa.
Mm.
Sawa?
Hii shamba
Ilikuwa ni ya watu wa jamii yetu. Rais hayati marehemu Mzee Jomo Kenyatta akapea Portland wafanye mining, watoe raw material ya kutengeneza cement, na shamba ilikuwa irudi kwa community yetu. Hiyo ndio historia mimi naielewa. Na Portland wakipewa hii shamba walikuwa wa comply na sheria ama act ya inaitwa Mining Act. 2% of their profit ilikuwa ibaki hapo kwa community yetu, ijenge mahospitali, ijenge mashule. Hatujawaiona. Lakini sisi tukashikana, mheshimiwa party leader wetu, Your Excellency, na machamani wengine, tukajenga police station pande ile huko chini. Kwa hivyo watu wetu hapa wako na haki. Mimi siwezi kukosoa serikali kwa sababu sijasikia Rais William Samoei Ruto akisema Wakamba watoke kwa shamba yao. Na mimi ningependa kuwakumbusha 2017, mnakumbuka nilileta rais wa sasa hapa kwa shamba, wakati hiyo alikuwa ni deputy president, na rais anaelewa hii story zaidi kushinda mtu wote yule.
This nonsense must stop.
Mm.
Yeah. Because the law protects the poor, the rich, everybody.
For sure.
Yeah. Na machairman wenu vichwa maji, hawasikii.
Mm.
Wanangoja sasa mnapigwa mara ndio wanajua kuna viongozi wanaweza kuwasaidia.
Mm.
Recently, sitaki kutaja jina, a whole CEO of a bank ameuziwa shamba ya wenyewe, amejenga, amedevelop.
Mm.
Just last week court imesema CEO, lipa trespass, title yako irudi, canceliwe.
Mm. Mm.
Wenye kuuzia walikuwa wakora.
Okay.
So this should act as a warning. Hata nyinyi banks, KCB, na nyinyi other banks, you have got your legal teams, very strong teams, very learned lawyers. Yeah. Wao wana advise the board. Yeah. Article 40, sub Article 4 of the Kenyan Constitution. Nimekuwa nikitumia article nikisaidia maskini wengi sana sana, widows wale walikuwa wamenyang'anywa mashamba.
Was called by Mrs. Kirima. The daughters are here. She's a widow. Actually, in my administration, mimi siwezi kukubali nikiona widow analia. Nikiona tears za widow, I see the tears of my late mother. I don't like this nonsense. So tumekuja hapa, tumerestore hii shamba, tumemregeshea shamba yake because I've seen the order ile baraza natumia, and this is what they normally do. Wanachukua order ya magistrate on a Friday evening, anaenda kumislead now PPO, and the widow, the Kirima's widow, has an order from the High Court. There is no way a magistrate order can supersede the order of the High Court of Kenya. We know the law. Wadanganya wale watu ama wadhulumu watu ambao hawajui sheria wakati previous, lakini when I'm the governor of Nairobi, this kind of nonsense has to stop.
KCB tunasikia ni loan walipea Portland.
Yeah. Walipea koti.
Yeah? But where were these all these years?
Mm.
Wamewacha mumejenga, mmekaa kwa shamba over 12 years, alafu wanakuja kuanza kupiga widow na kupiga watoto wa marehemu. That one will not allow it to happen. So what are we going to do?
Mm.
Ngoja nikufundishe.
Mm.
Kwa hiyo ofisi kila mahali kuna constitution. Nataka niwasomee sheria leo.
Mm.
Whether ni KCB, whether ni investor gani, whether ni nani, whether ni nani. Wale wamezoea kutetea wanyonge, mawidow, orphans, sababu watu hawajui sheria.
Mm.
Na time haijaenda. Hata kama kuna order, we shall appeal against that order. Because you and your late father, your mother, you, the family, you are not parties to that particular case ya KCB na Portland.
That is very
We won't allow that nonsense. Ngoja nikusomee leo hapa. Tena kusomea sheria. Itakuwa article 40 na article 4. Unajua Kiingereza eh?
yes.
Sub article 40 of the Kenya Protection of Right to Property, that is article 40. Eh? Nataka unisomee hii article 40 sub article 4 wewe mwenyewe. Article 40 sub article 4 kwanza. Kwa sauti ndio Wakenya wengine wasikie.
Okay. Provision may be made for compensation to be paid to the occupants in good faith of the land acquired under clause 3 who may not hold title deed to the land.
Kuna ghorofa mmejenga pale.
Kuna ghorofa?
Ndio wakiuziana shamba hii ghorofa ile wamebomoa.
Mm-mm.
Wamewacompensate.
Hapana.
So article 40 sub article 4 talks of that compensation.
Mm.
Sawa.
Mm.
Na bado tukienda kotini under this article, you have been there for more than 12 years. Si wenye site, but tutajaribu tutafute justice kwa njia ya sheria, kwa njia inayofaa, si kwa njia ya confrontation.
Mm. Sure.
Sawa.
Na bado article sub article 3, the state shall not deprive a person of property of any description of or any interest in or right of a property of any description.
Mm.
So whether you have a title or not, na mmekuwa hapo over 12 years, allows any person who has an interest in or right over that property a right also to access a court of law. Hiyo ni 3 hapo juu. So provision may be made for compensation to be paid to occupants in good faith of land under clause 3 who may not hold title to the land. Nyinyi mko na ile kadi ya Kadhama hamna title, eh?
Na tuko na share certificate, yeah.
You're still entitled. Article 40 sub article 4 protects you.
Mm.
Ina protect.
Mm.
So mko na namba ile amewanyang'anya? Hamumjui.
Hatumjui.
Tutamtafuta.
Mm.
Alikuja na polisi.
Alikuja na polisi.
Tutamtafuta kwanza tuongee.
Mm.
Hata kama anawanyang'anya, mnasema mlifanya some payment kwa KCB.
KCB.
Show me the payment. Tutasue KCB, tutasue Portland, tutasue amewanyang'anya and we will get justice. Mtaona nimefanya hizi cases mingi successfully.
Tafurahi.
Yeah, hii ni kutetisha mawido tu. Yeah. Na malawyer watawa mislead because lawyers wanalipwa kila wakati kotini. Hebu kuja pige hii. Oh, nimeelewa. So mlicommit ile deposit ya kwanza.
Mm.
Okay, nimeelewa sasa. 2024.
2024.
Okay. Who is Florence Sarah?
It's me. It's from our joint account. I paid from our joint account to KCB.
Oh. Okay.
I made a transfer.
Okay.
Mm.
Okay. Hii si neno. Tutatafutana na wao, kwanza tuongee na wao.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kama wanawanyang'anya shamba ama waliuziwa shamba na KCB, tutaenda kwa hiyo kesi.
Mm.
Either wa compensate, you are entitled to compensation that building of yours.
For sure.
Yeah, because they don't have a demolition order.
Mm.
Yeah. Tutasema hamna adverse possession, but you have been there. They came before you went to court for adverse possession.
Yeah.
You know how to deal with these cases.
Okay.
Yeah. So mimi nawasaidia.
Mm. Asante.
Sawa.
Asante.
Nitakiri nitafutieni namba ya mwenye aliuziwa, but in the meantime I'll go to KCB and talk to them.
Mm. Thank you so much.
Wakileta kichwa, then we'll go to court.
Mm.
And I'm 100% sure we'll get justice.
Actually tunatafutanga mwenye aliuziwa, sasa tujaona. Tukienda wanatuambia mtamwona tu.
Niliona ile clip yako ile
Mm.
Si walitupata, unajua niliitwa kama inabomolewa.
ukiwa kwa
Kijana wangu alikuwa anakaa huko juu, nyumba yake ilifungwa, hana kazi.
Don't worry.
Sasa alikuwa huko juu.
Uko na hiyo clip ya mama?
Mm.
Hebu nione.
Sasa
Sasa ile umeelemewa na unakuja hapa. Kuja hapa wewe mambo iko moto. Yeah. Unakuja hapa kama mambo iko moto. Hebu
Mungu atakusaidia. Ruto atakuja na Ruto atakurudishia hiyo shamba yako. I know Ruto. Ruto ni mtu ya watu.
Wakati niliuliza ndio kijana wangu akamchukua.
Nilikuwa na dozani pale nimewacha. Sawa, wacha mimi naenda kuachia fare. Nakupatia fare wewe urudi nyumbani. Wacha let me deal with this case. Pesa yangu ndio inawasaidia. Chukua ngiri 10 ufute machozi. Wacha mimi nianze na hii kesi. Hiyo ingine tuachie Mungu na muombe sana.
Nimeshukuru sana.
Mm. Asante sana.
Siku hizi kotini kuna justice.
Barikiwa sana.
Yeah.
Watu wanapata justice siku hizi.
Mm.
Yeah. Kama wanatumia pesa yao, sisi tutatumia Mungu na koti kupata justice.
Mm. That is true.
Sawa?
Mbarikiwa sana.
Sawa mimi. Nita address watu wengine.